5 kamili za usiku, Bill Sepenga on Friday Night Live. Yo, looking good, looking fresh always. That's how we do it, yo. Yeah. Fresh all day.
Hey, Jay. Hey, bwana, what's good, what's good?
Yes, mpaka mida ya 5 kamili za usiku, as I told you, unaweza ukadondoka Jumapili hii pale Vunja Bei Stores Sinza. For the ladies, unaponunua jeans tatu unapata top moja bure, na top zote za the ladies ni shilingi 10,000 tu. Lakini pia kwa washikaji ambao wanadondoka pale kwa ajili ya zile jeans za Kinyamwezi, zile jeans ambazo zinaendana na sneaker ambazo utazipata pia hapo hapo Vunja Bei Store. Basi pia ukinunua jeans tatu unapata t-shirt moja bure. Ni Vunja Bei Stores, na kila jeans of course ni kwa bei nafuu ya shilingi 19,000 tu za kibongo. Wacheki muda huo kwa Instagram @vunjabei_store, vunjabei_store Instagram muda huu wacheki. Lakini Jumapili hii pia hakikisha unadondoka pale kwenye location yao mpya pale Sinza, duka fulani kubwa liko gorofani, bonge moja la mtaa la wameandika Vunja Bei, kama Mnyamwezini hivi, kama Las Vegas, kumbe Bongo Dar es Salaam. Bill Sepenga, ni aje?
My man. Eh, bwana kama kawa.
Mbona weka mic pembeni? Ah, kumbe unayo eh?
Ah.
Ah, we bana, mtu mbaya sana.
Eh, bwana, dai bwana, kuna mtu kanitumia message kabla sijaingia hapa. Anasema bwana, niko nyumbani kwenye gari nasikiliza na 9.1 East Africa Radio Dar es Salaam. Ana enjoy playlist yako bwana. Mkubwa nani ujue? Mpapa Papa Hussein au vipi bwana? Na mimi wa kudanga ba mzee wangu. Eh, bwana nafahamu vitu vingi sana.
Ah.
Mzee vipi?
Niambie mwanangu, kitu gani kina happen mjini?
Eh bwana, fresh bwana, si baada hapa tunakutana maeneo pale kuna lile balaa la miaka kadhaa ile.
Of course, yani.
Umeona bwana? Ah, sema nani bwana, twende na Shamsa Ford bwana.
Shamsa Ford bana.
Na Benzino.
Ah, Shamsa Ford na Chidi Mapenzi.
Chidi Benzi, no. Anafanya vitu vingi sana Chidi Mapenzi hadi namsahau, haonekani sana siku hizi.
Nini bana? Hii iko na husu nini? Hebu niambie.
Ah, bwana naambia bwana Chidi Mapenzi sasa hivi. Ah, sasa kama kuna baby moja iko Ilala inaitwa Irene hiyo. Ah, inaitikisa sana ile ndoa baba.
Acha utani. Huyo Irene yuko na Chidi, wanapendana ni nini?
Ah, ndio inavyosemekana kwamba yani Irene yuko na Chidi Mapenzi, umeona bwana, ndio wapo wote nini. Sasa naambiwa Chidi Mapenzi inaonekana kama azikabi hivi, maana demu yeye anaambia kwanza kwenye simu kamsave sio Ilala mjinga. Sasa Chidi Mapenzi unasevuje Ilala mjinga?
Unamsevuje demu watu Ilala mjinga?
Save hata Hasani demu wa Saluki, wewe unasave Ilala mjinga, si lazima yake unamuita.
Taxi driver usiku hivyo.
Hivyo bwana taxi driver manyanya pale.
Ah.
Eti kaandika Ilala mjinga. Sema kapita naye inavyosemekana. Hadi Shamsa ndani ya ndoa inavyosemekana, hadi Sister Du Shamsa Ford kathibitisha hiyo.
Akiwa ndani ya ndoa akapita naye. Sasa sikia, Shamsa anasema hawezi kumwacha mume wake hata kama akichiti na mwanamke mwingine.
Hata kama amecheat na udemu anatamba vipi?
Okay.
Je, sasa mpaka mwanamke anaongea hivyo, kwani sasa hivi mambo magumu.
Yaani mpaka mwanamke anaongea hivyo, ina maana Chidi Mapenzi pia naye ataanza hata kuchiti chiti tu huko.
Ah, we sasa najua hawezi kuniacha, bahati mbaya zinatokea.
Hawezi kuniacha mimi huyu eh.
Ah, sasa hivi bwana ukiolewa sasa hivi bora utulie, mambo magumu. Oh, leo sasa hivi ujifanya talaka naye atakuoa. Bora Shamsa atulie tu, aone wenzake wanavyohangaika. Bora sasa hivi la ubaoni ya mezani nakuja ya kodi nini, anaishi free, mtoto wake mdogo mdogo nini anafanya vizuri.
Kwa hiyo Shamsa amekubali kupambana na hali yake.
Bora apambane na hali yake bwana. Umeona bwana?
But anyway, Chidi Mapenzi pia naye atulie bana. Kama baby girl ameamua kuweka wazi hivi tena kwenye Instagram kwamba akuachi hata ukichepuka na bebe Ilala mjinga, hata ukichepuka na Ilala mjinga nini, bado anaamua kuku hold down.
Eti bwana rafiki yangu. Ela mjinga.
Chidi inabidi atulie.
Yes kabi. Ah, tulie kweli bwana.
Fresh, okay?
Bwana kwenye E-News kuna Sister Dum alikuwa anamuongelea Dulla Makabila aitwa Asali.
Yule asali yule mtoto yule mweupe.
Basi bwana, kama kishombe shombe fulani hivi. Mara akasema sio na kibendi.
Alilazimisha mimba ili asiachwe sijui eh.
Mara sio kajichola chola tattoo. Ah, sasa hivi si mbona kapata faraja bwana.
Ah.
Kaka. Kapata faraja naye. Naambiaje ujue nani sasa hivi ambaye inavyosemekana kitani? Msami bwana ndio yuko naye.
Msami yupi? Msami baby au Msami tu?
Msami huyo, Msami baby, sio Dickson.
Aha. Ah, so Dickson. Ah!
Umeona bwana? Msami.
Ungenishtua sana wakasema Dickson wapi na wapi bana? Ah!
Atamtesa yale, aache yale vile vimo aache kina Sepe Wise.
Utamtesa sana. Kwa hiyo Msami baby dansa yule anaimba sana pia ngoma za kuruka nini.
Ndio bwana watu wanaposema sasa hivi mtoto kapata faraja.
Ndio amekamata asali sasa hivi.
Sasa kama alikuwa na mimba hiyo, sasa mimba au sasa tukapambana demo itoe.
Ndio hivyo.
Na hapo ndo ukitoa mimba hatukuoni kama hujazaa, ila tunakuona ni mama mtoto Alokufa. Kaka.
Anyway, hongera bana kwa Msami. Yule mtoto mzuri bwana yule Asali bana, eh.
Kazuri zuri fulani hivi.
Yule mtoto alimzingua kabisa Dulla Makabila paka akawa anakataa show, Dula anataka kubaki na mtoto tu ghetto.
Akataka kumtemadi sergeant baba.
Aha. Kamweka mpaka pembeni Sergeant kwa ajili ya Asali, tucheki huyo mtoto wewe Asali mwenyewe mzuri.
Bwana. Haya dada Usi, napambana na hali yako.
Kwa hiyo Msami ndo ameshinda.
Naona Msami inavyosemekana Msami anaweza kawa ndo yuko na ile family.
Haya. Hongera kwa Msami. Cheza.
Umeona bwana? Tunaendelea na story bwana, au vipi bwana? Alafu ujue FNL muda kama ukifika wewe toa tu mabeti kwenye remote yako. Wewe tulia, angalia show au vipi bwana?
Ah!
Dadangu wewe Miss Tanzania Talent 2013 Priska anaelewa nini mambo haya.
Hilo.
Umeona bwana? Story za Sepe Wisa na enjoy najua. Hata kakaangu Fred Kebis pia.
Yeah.
Twende sasa story nyingine bwana, kwa nani bwana? Unajua mambo haya mtu anakupa mjengo afu unafanyia mambo ya ajabu.
Mimi katika kapo za waigizaji wa filamu mimi nilikuwa naipenda sana hii ya Bondi na Wastara.
Wastara. Uko naipenda eh? Ilikuwa sio mbaya lakini ina ubaya fulani hivi.
Ni nini haswa?
Sasa kuna muda aliachana demu akaenda kuolewa na mbunge, akaachana akarudi tena kwa demu.
Naelewa.
Sasa demu ametemana sasa hivi, tunajua kama ametemana na Mnyamwezi sasa kutemana. Afu kwanza naambia demu alimpadi demu mshikaji alikuwa anakaa kwenye mjengo wake Kitunda huko inavyosemekana.
Kwa hiyo Bondi ndo kama alikuwa kama kibenteni hivi kwa Wastara.
Kibenteni fulani hivi. Sasa unajua tena.
Aha. Kwa hiyo ndo maana Bondi alikuwa hata Wastara akienda kwa nani kwa nani akirudi Bondi anatubu tu anatulia.
Sasa mimi wewe fanya mambo yako nzuri, mimi unaniweka vizuri nini ukirudi.
Ndo hapo nimeelewa sasa hivi.
Sio Benteni yule anarudi.
Unajua Bondi alikuwa aondoki kwa huyu bebe.
Bwana wewe azikabi. Sasa nimwambia mjengoni kaacha mjengo sasa ubaya yake na Mnyamwezi anasemekana alikuwa anaingiza fami zingine.
Ah, kaachiwa uwanja anacheza mechi za ugenini.
Anapiga hadi sasa jamani hii maana yake nini Atletico Madrid mnacheza Bernabeu?
Ah.
Umeona bwana? Watu wanajiuliza hivi vipi?
Ah! Kwa hiyo Bondi alikuwa anaishi kwenye nyumba ya Wastara.
Sasa aha.
Wastara akapata simu bana, Bondi anaingiza wanawake wengine kwenye nyumba yako.
Kapata ripoti. Sasa si bora
Kwenye kile kitanda kile kile ambacho mnalalaga.
afu mbaya hiyo ndio maana watu wanasahau geleni.
Kwenye jiko lile lile ambapo mnapika pamoja.
Umeona bwana? Wanajisaulisha. Umeona bwana? Sasa ile haikuishia hapo bwana. Nafikiri ishia hapo. Inasemekana bwana Bondi bwana kuna demu kadhaa naye yuko mkoani mwanangu.
Ah.
Bebe sasa hivi kanawa mikono. Hataki tena.
Kwa Wastara hataki tena.
Sasa hivi hataki tena. Sasa hivi ana kijamaa kingine hivi.
Kwa hiyo Wastara, kwa hiyo sasa hivi Bondi single boy.
Single boy.
Na Wastara
Wastara kama inavyosemekana kuna kijamaa tunaye kibentenga hivi fulani hivi kinaishi.
kina hold down business. Sasa unajua vibenteni?
Sasa watu wana hasira.
Jimu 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 jimu.
Bwana, wewe ukiachia tu nafasi watu kama wanaitolea macho hivi.
Ah!
Umeona? Ndio mimi mambo ya kwa stakagi na watu ni enjoy zangu na maisha yangu na pambana na hali yangu. Bwana. Yo, my man.
Ah, niko na Bill Sepenga, man. Hii ni Friday Night Live ya East Africa TV.
Yeah. FNL baby. Na kama kawaida hatuji kujistiri na kuja hapa tumependeza.
Kaza hivyo. Ah, mambo gani bana wewe?
Wewe vipi bwana? Mimi ni kawaida FNL.
Eti.
Lazima nishindilie vitu hata afu vitu vya kutongozea hivi leo. Bwana basi sawa mzee wangu.
Njoo, njoo kwanza. Kuna watu wanataka kujua kitu, unajua umetokea Friday Night Live sasa hivi umekuwa mtu maarufu sana. Bado uko single?
Sasa wananisumbua sumbua ila waniache kidogo bwana. Bwana. Mimi niko busy sana na stories.
Unajua mimi nimesikia tetesi kwamba na wewe pia una mwanamke ambaye anakupa kupa viela.
Inabidi nikae. Hamna, mimi siwezi. Unajua mimi toka hivyo sasa wewe fikiria mimi nishakuwa na mademu maarufu wenye hela, wenye nini, wadogo wadogo sio na kitu. Sasa hivi naje gani kuna mwanamke? Si bwana nioe tu. Ndio nimerelax.
Ah.
Shafa vitu vyote.
Ushafanya vitu vyote wewe.
Vyote.
Ah!
Sasa wewe useme hivi. Bwana sema baadaye jioni hizi story kesho zikupita nitaweka linki pale kwenye biography yangu ya Instagram Bill Sepenga. Hivyo mzee wangu hatari sana.
Ah! Hii ni Friday Night Live, niko na DJ Dale on the 1 and 2 of course. Stay tuned kwa ajili ya exclusive video, stay tuned kwa ajili ya pia Emmanuel Mbasha leo yupo kwenye Friday Night Live na mastori mob. Kana mimi.
Yeah.